Sema nataka takasika na mara ukoma wake ukatakasika. Matendo ya Mitume sura ya 9 na mstari wa 15 anasema Bwana akamwambia, nenda tu kwa maana ni chombo kiteule kwangu alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Isaya sura ya 48 na mstari wa 17. Na wanasema mimi ni Bwana Mungu wako nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 10 anasema wewe mwaminifu hata kufa nami nitakupa taji ya uzima. Amri kumi za Mungu. Ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote. Ya tatu, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato na itakase. Ya tano, heshimu baba yako na mama yako. Ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya nane, usiibe. Ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo. Ya 10, usitamani mke wa jirani yako wala kitu chochote kilicho nacho jirani yako. Mitume 12 wa Yesu. Wa kwanza Simoni Petro, wa pili Andrea, wa tatu Yakobo mkubwa, wa nne Yohane, wa tano Filipo, wa sita Bartolomayo, wa saba Tomaso, wa nane Mathayo, wa tisa Yakobo mdogo, wa 10 Simoni Mkananayo, wa 11 Yuda Tadeo, wa 12 Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu. Majina 12 ya Israeli: Ruben, Simoni, Lawi, Yuda, Dani, Naftali, Gadi, Asheri, Isakari, Zabuloni, Yosefu, Benyamini. Aya kwa moyo 12. Ya kwanza, Mithali sura ya 20 mstari wa 9 anasema, nani awezaye kusema nimesafisha moyo wangu, nimetakasika dhambi yangu? Ya pili, Mithali sura ya 22 na mstari wa 11 nao anasema apendaye safa na neema, midomo mfalme ataka rafiki yake. Ya tatu, Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 anasema heri wenye moyo safi, maana hawatamuona Mungu. Ya nne, Mithali sura ya 27 na mstari wa 5 anasema lawama ya wazi ni heri kuliko upendo uliostirika. Ya tano, Mathayo sura ya 24 na mstari wa 12 nao anasema na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Ya sita, ni Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13 anasema basi sasa idumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 18 anasema mambo yenu yote yatendeke katika upendo. Ayubu sura ya 32 na mstari wa 7 anasema nisema ya kazi kusema na nikamwambia akafundishe hekima. Ayubu sura ya 28 na mstari wa 28 nao anasema kisha akamwambia mwanadamu, tazama kumcha Bwana ndiyo hekima, kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Mithali sura ya 10 na mstari wa 10 nao anasema kujua hekima na adabu, tambua maneno ya ufahamu. Mithali sura ya 10 na mstari wa kwanza nao anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Mithali sura ya 10 na mstari wa 7 nao anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Stop, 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 stop. Time is over. Mchapieni mtoto wetu makofi na vigelegele jamani. Haya, anayefuata Delisha.
Zaburi sura ya 91 na mstari wa 15 nao anasema nitakuwa pamoja naye, nitamwokoa na kumtukuza. Mathayo sura ya 8 na mstari wa 3 nao anasema Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika, na mara ukoma wake ukatakasika. Matendo ya Mitume sura ya 9 na mstari wa 15 nao anasema Bwana akamwambia, nenda tu kwa maana ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Isaya sura ya 48 na mstari wa 17 nao anasema Bwana akamwambia, nenda tu kwa mimi ni Bwana Mungu wako nikupatie kipasai kufuata. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 10 nao anasema wamenifuata kufa nami nitakupa taji ya uzima. Amri kumi ya Mungu. Ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili, usijifanyie sanamu kuchonga mfano wa kitu chochote. Ya tatu, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Ya tano, heshimu baba yako na mama yako. Ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya nane, usiibe. Ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo. Ya 10, usitamani mke wa jirani yako au chochote alichonacho jirani yako. Mitume 12 wa Yesu. Wa kwanza Simoni Petro, wa pili Andrea, wa tatu Yakobo mkubwa, wa nne Yohana, wa tano Filipo, wa sita Bartolomayo, wa saba Tomaso, wa nane Mathayo, wa tisa Yakobo mdogo, wa 10 Simoni Mkananayo, wa 11 Yuda Tadeo, wa 12 Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu. Wana wa Israeli 12. Wa kwanza Ruben, Simeoni, Lawi na Yuda, Dani, Naftali, Gadi, Asheri, Isakari na Zabuloni, Yosefu na Benjamin.